Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa IBC Online TV. Tunawakaribisha sana, tunaendelea na maandalizi ya mkutano wa vijana Jimbo Kuu la Mbeya. Na aliyopo mbele yetu hapa ni Serikali Mwaijumba ambaye ni mwenyekiti wetu. Mwenyekiti, unazungumziaje maandalizi ambayo yanaendelea kwa sasa kwa habari ya mkutano wa vijana Jimbo Kuu la Mbeya?
Asante. Mimi na kama alivyosema mtumishi hapa, mimi naitwa Furaha Mwaijumba aka Serikali.
Okay.
Kama ulivyosema, maandalizi yako vizuri na yamefikia asilimia kama 80, kwa sababu sisi kama viongozi tumetekeleza majukumu yetu vizuri. Hatua ya kwanza ni kuwapa taarifa vijana kwamba tunakusanyika hapa tarehe iliyotajwa, lakini sisi vijana kwa maana ya viongozi tuko hapa toka asubuhi, lakini hii mida sasa wajumbe wameanza kuingia. Wajumbe wameanza kuingia, kila jambo limekaa vizuri. Ukiongozwa na askofu anayejielewa na wewe kiongozi wa idara unakuwa unajielewa. Baba askofu yuko sawa, naye yupo anasubiria naye wajumbe wajae. Baba askofu mwenyewe kwanza ni mpya, Baba Askofu Patrick Marusamba ndio askofu wetu jimbo kuu la Mbeya. Sasa naye yuko hapa, tuna katibu wetu wa jimbo Mchungaji Green Ngusa, wao wako tayari kwa ajili ya kuja kufungua mkutano wetu. Lakini wachungaji wetu pia na wao wamejiandaa kuhudhuria kwenye mkutano huu. Huu mkutano kama ambavyo tumetangaza ni mkutano ambao haujawahi kutokea miaka yote
Yes.
toka idara kuanzishwa kwake. Ni mkutano ambao kiingilio kwanza ni bure.
Okay.
Kiingilio ni bure kabisa.
Yes.
Yaani ni mguu wa kijana, kijana kuja na begi tu hapa.
Bas.
Kwa hiyo uone namna ambavyo tumeona ni vema tuwe na mkutano, kwa sababu ni mkutano wa uchaguzi, watu wapate fursa ya kuja kuchagua viongozi ambao wanakuja kubadili nafasi zetu. Sisi tumemaliza muda.
Okay.
Kwa hiyo tumetoa nafasi hiyo ili watu wasibanwe na viingilio wakashindwa kuja kufanya haki yao ya kikatiba. Kwa mujibu wa katiba na taratibu zetu na kanuni za idara ya vijana Tanzania, kila mjumbe ana haki ya kuchagua.
Okay.
Kwa hiyo tumesema kiingilio iwe bure.
Okay.
Kamati kuu iliamua kufanya hivyo.
Amen.
Ndio.
Barikiwe sana.
Amin.
Kwa mtu ambaye anatazama anatarajia nini hasa? Kwa sababu anafahamu mambo mengi kuhusiana na Furaha Mwaijumba, na wewe ni mtu ambaye unafahamika kitaifa, una level yako, isipokuwa tu umekosa kote siku ya leo, umeniaibisha kiukweli. So ninatamani mimi kama na vijana wenzetu wote wanatamani kujua ni kitu gani ambacho wanatarajia usiku wa leo na siku inayofuata ya mkutano huu.
Moja ya kwanza, sisi tumeipa jina huu mkutano, tumeipa jina, na siku ya leo Ijumaa pia tumeipa jina, tumesema usiku wa jimbo kuu, usiku wa vijana wa jimbo kuu.
Cool. Yes.
Kwa sasa ni kusifu sana, ni kuabudu sana, mafundisho kidogo, mahubiri kama kawaida kidogo. Kwa hiyo vijana leo hapa hapatoshi kwa kweli, na tumetoa fursa ya kukaribisha watu wote wa majirani zetu wasio Wabaptisti, lakini Wabaptisti wanaozunguka jimbo hili la Mbeya.
Okay.
Tunawakaribisha sana kwenye usiku wa Wabaptisti wa jimbo kuu.
Okay.
Kwa nini tunafanya hivi? Tumechaguliwa mwaka 2020, tumehamishia sana uongozi wetu. Sisi ulikuwa ni uongozi wa vitendo na si wa kukusanyika sana.
Okay.
Tulikuwa kwenye vitendo, tumefanya mambo mengi ambayo wewe ukiniuliza nitakwambia.
Okay.
Tumefanya mambo mengi kama idara kuhakikisha kwamba kanisa letu linafanya vizuri kwenye jamii. Kwa hiyo leo huu usiku ni usiku wa sherehe, ni usiku wa furaha wa kumshukuru Mungu kwa miaka 4 toka tumechaguliwa.
Right.
Ndio.
Okay. Kwa kumalizia, tunapokutana kama hivi vijana, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Nini hasa vijana unaotamani kuambia katika kipindi hichi ambacho unaingia ukomo wa kumaliza uongozi wako? Ni neno lipi ambalo unaweza ukawaachia vijana kama hamasa ambayo itawasaidia?
Moja, Wabaptisti ni tofauti sana na madhehebu mengine. Leo hii Mbaptisti wa Mbeya huyu Mwaijumba akienda Kigoma anafahamika kabisa na watu na Wabaptisti wenzake. Wa Kigoma akija Mbeya anatambulika kabisa kwamba Mbaptisti mwenzetu fulani dini fulani yuko hapa amekuja. Kwa hiyo Wabaptisti wa jimbo kuu, mimi niwachie ujumbe kwamba mshikamano unahitajika kipindi hiki, kushiriki mambo ya idara kwa ngazi ya kanisa, ngazi ya jimbo, ngazi ya kanda, ngazi ya taifa. Huko ndiko kunampelekea mtu atambulike, afahamike, kutekeleza majukumu ya idara. Huko ndiko ambako kumesababisha sisi wengine tufahamike kitaifa. Hivyo.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Okay, na nina swali moja ambalo natamani uwasaidie sasa vijana. Hiyo ilikuwa ni ya kwako.
Ndiyo.
Sasa kwa upande mwingine, kwa kipindi cha sasa inasemekana ya kwamba thamani ya ubaptisti inaondoka, yaani kuna vitu vingi ambavyo vimeingia na vinapunguza thamani na ule hamasa kama mbaptisti. Yaani ukisimama kama mbaptisti unaonekana kama ni mtu wa kawaida. Sasa unaweza ukaacha ujumbe upi ambao umeuona kwa kipindi kilichopita na sasa kuna utofauti, iweze kuwasaidia vijana ambao ni wabaptisti kwa kipindi hichi tulicho nacho?
Kwanza, jambo la kwanza, kwenye makanisa yetu baada ya Baptisti kufanya vizuri, wako wageni wengi wamejiunga na Baptist kwa sababu tu Baptist inafanya vizuri. Ni kanisa ambalo limeaminika kijamii, na kwa kuwa limeaminika kijamii, hii jamii iliyokuja kuungana nasi haijaenda darasani kujifunza imani yetu. Kuna makanisa 80%, mengine 90% waliokuja ni wapya, hawajajifunza imani ya Wabaptisti. Ndio maana sisi kwenye mkutano huu tuna somo la kuijua imani yetu, linafundishwa na mchungaji Green Ngusa kesho Jumamosi saa 3 mpaka saa 4. Huko tutauliza maswali. Wasio Wabaptisti ambao wako ndani ya Baptisti lakini hawajui imani yetu watapata fursa ya kuuliza maswali. Na tumetoa fursa wauza vitabu vya imani yetu wawepo hapa kwenye mkutano ili watu wapate fursa ya kuvipata hivyo vitabu. Kwa hiyo kila jimbo likifanya haya mambo kama ambavyo tumefanya sisi, tunaamini sasa yale mambo halisi ya Wabaptisti halisi yanaweza karudi kwa usimamizi.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana.
Asante. Amin.
Mungu akubariki sana.
Amin, ubarikiwe sana.
Wapenzi watazamaji wa IBC Online TV, kijana usikose kwa sababu kuna vitu vizuri mtumishi wa Mungu Fly Mwaijumba amevisema na kuna vitu vingi ambavyo tutaenjoy. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Mungu akubariki sana.